رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Ni saa ngapi mtu anatakikana ifike amesha kula, na saa ngapi mtu inatakikana ikifika aanze kula na kufanya nyingine, kula, kunywa, kuendea matamanivu yako. Ni pindi ambapo alfajiri ya kweli itakapochomoza. Alfajiri ziko mbili, pako ya uongo na ya kweli. Yani maana ya uongo na ya ukweli utaijua vipi? Ya uongo inapochomoza ni kauzi keupe. Ukiamka ukachungulia kule mashariki, unaona kauzi keupe kanagusa kwa mbali. Kale kauzi keupe kale ukikaona usikurupuki ukajua alfajiri imeingia. Tulia kwanza, tulia, subiri kidogo. Kama kakioni ka uongo utaona kanaondoka. Kapili sasa kale ka ukweli kanapokuja hakaondoki tena, kanaenda kanakuwa, kanaenda kanakuwa, kana kwamba jua linachomokaga kwa mbali, linachungulia kidogo, kisha lafanya linatoka. Likija tena hivi kapili ndio linaanza kutapakaa duniani, panakuwa weupe, dunia nzima kunajaa weupe. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya. Katika suratul Qasas Allah anasema, mnaonaje Allah tabaraka taala angekuachieni tu mbaki na usiku miaka yote, nani ambaye ni Mola kinyume na Allah angekuletieni mchana, angekuletieni jua? Alfajiri kuchomoza watukufu wa Kiislamu ni neema. Kwa hiyo neema inabidi ujikinge na ujiziwie na kula na kunywa na kuendelea matamanivu yako, ikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na alfajiri inaisha lini? Alfajiri inaisha au nakusudia utaanza kula ni lini? Ushajua ni saa ngapi unaacha kula. Wewe tazama hiyo, tazama alfajiri hiyo ya kweli inachomoza saa ngapi? Na alhamdulillah mashekhe na ulama wamekalia mambo ya dini wakatupa program ya mwezi mzima. Tazama program ya mwezi mzima, utizame wanaandika ni saa ngapi alfajiri inachomoza. Kifika hapo usirudi kula wala kunywa wala matamanivu mpaka wakati jua litakapozama. Jua litakapozama, Allah anasema falana bashiruhun, katika suratul Baqara aya 187, falana bashiruhun wabtaghu ma kataba Allahu lakum, mtakapoona uzi mweusi, yani magharibi imeingia, hapo unaruhusiwa sasa kukurubia na kuyambilia matamanivu yako. Kisha Allah kaendelea kusema wabtaghu ma kataba Allahu lakum, katika kupokea matamanivu yako na kuyambilia, tafuta yale ambayo Allah tabaraka taala alikuandikieni. Wakulu washrabu, tafuta yale ambayo Allah tabaraka taala amekulazimisheni. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr, kuleni na mnywe hadi uzi mweupe ukubainikieni katika uzi mweusi alfajiri. Ndio ile alfajiri ya kweli nilikuwa nakwambieni, kauzi keupe kama kauzi kwenye mashariki kule. Thumma atimu siyama ila layl, kisha mchana mzima timizeni swaumu mpaka usiku. Kwa hiyo tumejua ni wakati gani wa kuanza na ni saa ngapi tunaanza kuswaumu, ni saa ngapi tunajiziwia na vile ambavyo tumekatazwa kwenye swaumu, na ni saa ngapi tunajifungua kwavyo. Na ulama washaturahisishia, wametupangia nyakati kwenye nchi tofauti, wanarusha zile kadi za programu ya swala kwa mwezi kwa nchi za maendeleo, na nchi zetu mtasikia adhana ya alfajiri hapo imekuziwia kula, utasikia adhana ya magharibi hapo imekuruhusu. Kisha kuna kama dakika 15 wanakuwa wanaweka, wanakwambia hizi dakika zifike umemaliza kula. Zile dakika 15 haina maana kwamba ndio saumu inaanza. Pale wanataka mtu uwe yani ifike saa zenyewe za kuacha kula, umeshakuwa tayari na kupiga mswaki, ushapiga mswaki, umeshamaliza kila kitu, unangoja swala ya alfajiri. Zile dakika waliweka.
Zile ni dakika za mtu kuwa na maandalizi zaidi, japo Imam Al-Albani amesema ni dhaifu, ni bid'a, zile dakika ni bid'a ndivyo anavyosema, lakini baadhi ya ulama au wengi wamezichukulia kwa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Bukhari, alipoelezea sahaba daku yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza kam kana daku yako na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kuna wakati gani ulipita, kiwango cha wakati gani ulipita baina ya kula daku yako na swala ya alfajiri? Akasema kadiri ya mtu kusoma aya 50. Ulama wakakadiria kama ni dakika 15. Kwa zile dakika zinapendeza mtu ifike unajua alfajiri itakuwa mathalan tuseme itaingia saa 11 na dakika 20, basi wewe unatakikana saa 11 dakika 5 uwe umeshamaliza kula. Lakini ukiendelea ukala kutokana na kisi umeanza kula daku umechelewa mpaka zile dakika zikapita, haina maana kama saumu yako ikubaliwe, inakubalika. Zile dakika tu zimependekezwa tu ili mtu awe amejiandaa vizuri, chakula shamaliza kula na hata ule utamu utamu uwe umekwisha kinywani.